Katika kutekeleza agizo la Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI George Simbachawene linalowataka wakuu wa mikoa kuwahamisha ombaomba katikati ya miji, serikali imetakiwa kuongeza mgao wa chakula katika kambi za kulea wazee. Tupate taarifa zaidi.
Afadhali ni chakula kwanza, halafu sabuni.
Serikali itakapoongeza mgao huo utawaepusha wazee wanaolelewa katika kambi ya Bukumbi wilayani Misungwi mkoani Mwanza kutoikimbia kambi hiyo kama ilivyo sasa, kutokana na sababu zinazodaiwa kuwa chakula wanachopatiwa hakitoshelezi mahitaji halisi. Channel 10 baada ya kutembelea kambi hii, wazee hao wamesema mgao wa chakula kinachotolewa na serikali mara moja kwa mwezi kwa kushirikiana na wadau wengine kinapokwisha, hujikuta wakilazimika kushinda njaa.
Shida ni chakula kabisa. Hamna, wakati mwingine tuna shida na njaa. Wafadhili wakileta chakula zinawekwa kwanza. Chakula, unaona hivi, yani chakula zina haribika zote. Ambao tulifanya fanya kulima tunahangaika tunakosa.
Kutokana na changamoto ya uhaba wa chakula unaoikabili kambi hii, shirika la usafirishaji PSD la jijini Mwanza limeikabidhi kambi hii vyakula pamoja na mahitaji mengine ili kuwapunguzia wazee hao makali ya maisha.
Kwa kweli inasikitisha sana na inaumiza sana kuona wazee kama hawa ni ndugu zetu, ni binadamu kama sisi, wanaishi mazingira magumu. Tukiangalia nchi zingine zilizoendelea, kituo kama hiki kimeboreshwa, lakini kuna wazee wanalelewa na kuna miundombinu mizuri.
Kaimu afisa mfawidhi makao ya wazee Bukumbi Josephina Simba amesema kutokana na changamoto hiyo itokanayo na ongezeko la idadi ya watu, amewapiga marufuku wazee hao kutoishi na wajukuu zao kambini na badala yake wazazi wao wajitokeze kulea familia zao.
Haya ni makao ya wazee na wasiojiweza, lakini sasa unakuta tunaletewa mpaka albino na makao yetu tunayaona hayana fensi. Tunaletewa watu wa bubu.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.